Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya gulab jamun. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Na pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Mwanzo tutaanza kutengeneza shira. Kwenye sufuria weka vikombe viwili vya sukari na vikombe 2.5 vya maji. Koroga ili sukari iweze kuyayuka. Alafu wacha ichemke. Ikianza kuchemka, wacha ichemke dakika 2. Kisha ongeza kijiko kimoja kidogo cha rose water na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya, zima moto na uache iwe baridi. Kwenye kibakuli kidogo weka yai moja, vijiko viwili vikubwa vya maji, vijiko viwili vikubwa sukari, vijiko vitatu vikubwa mafuta na kijiko kimoja kidogo vanila. Changanya vizuri na uweke kando. Kwenye kibakuli kingine weka unga kikombe kimoja kasoro, ongeza maziwa ya unga kikombe kimoja, kisha ongeza vijiko viwili vidogo vya baking powder na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya, ongeza mchanganyiko wako wa yai na uchanganye tena vizuri. Ukimaliza kuchanganya mchanganyiko wako unatakikana uwe kama vile unavyoona kwenye video. Unatakikana uwe unanatanata. Funika na uache dakika 5. Baada ya dakika 5, chukua mafuta na upake kwenye mikono yako ili mchanganyiko wako usiweze kunata kwenye mkono wako. Kisha tengeneza duara ndogo ndogo kama unavyoona kwenye video na uzichome. Hakikisha duara zako hazina cracks zozote. Mafuta ya kuchomea gulab jamun zako zinatakikana inatakikana isiwe ya moto na moto wako uwe mdogo sana. Kisha kila wakati zigeuze geuze ili isichomeke upande moja na ili iweze kupata same color ili gulab jamun zako zote ziweze kupata same color. So sasa gulab jamun zangu ziko tayari kama mnavyoona zimepata color nzuri. Naiweka kwenye shira ambayo imeshakuwa baridi. Baada ya kuiweka kwenye shira, iwache ndani ya shira dakika 20. Baada ya dakika 20 gulab jamun zako ziko tayari kama unavyoona kwenye video. Iko soft sana na ni tamu sana pia. I hope mtajaribu hii recipe. Kama umependa, please usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.